Unaweza kusema ya kwamba Bundi bado anazengea katika paa la pale Msimbazi baada ya tetesi nyingine kuibuka juu ya mchezaji Kibu Denis. Taarifa za ndani zinasema kuwa mchezaji wa Simba Kibu Denis ameonyesha nia ya moja kwa moja kuondoka katika viunga vya Msimbazi baada ya kukataa kuongeza mkataba. Kibu Denis Prosper alipewa mkataba mpya tangu miezi 10 iliyopita, na ndani ya muda wote huo Kibu amegoma hata kuonesha ushirikiano kwa viongozi wa Simba. Kwa hatua hiyo imefanya viongozi wa Simba kuonesha kumlilia mchezaji huyo ambaye ameonekana kuwa lulu kwenye klabu hiyo. Taarifa za ndani zinasema kuwa Kibu Denis Prosper alipewa nafasi ya kutaja kiasi anachokitaka ili abakie katika klabu ya Simba sambamba na mshahara wa milioni 12. Kibu Denis kwa kuonesha kuwa hataki kabisa kubaki katika viunga vya Msimbazi, alianza kwa kumtuma mwanasheria wake, lakini bado haikufanikiwa. Akamtuma meneja wake, lakini bado haikufanikiwa kufua dafu, na baadaye akamwagiza kaka yake kutoka Kigoma ili aje azungumze na viongozi wa Simba, lakini mambo yakawa yale yale. Sasa muda mchache uliopita, kupitia kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, ameweka video ambapo alikuwa akiongea na rais wa klabu ya Young Africans, hapa namzungumzia Engineer Hersi Said, na miongoni mwa vitu ambavyo amevitiz Engineer Hersi Said ni pamoja na kusema kwamba atamtambulisha mchezaji na watakodi jengo ili mradi wamtambulishe mchezaji huyo. Ni mchezaji gani ambaye anatajwa? Lakini za ndani zinasema zaidi ya kwamba Kibu ameandaliwa kitita cha milioni 500 ili aende Young Africans. Una mawazo gani katika hili? Subscribe, lakini pia toa komenti yako kupitia akaunti yetu ya Evvy Digital.
Na jengo
Eh, eh,
saba ne? Jengo kubwa, moja katika majengo makubwa hapa mjini. Halafu kutakuwa kuna ile sign kubwa yenye muonekano wa huyo mchezaji.
eh. Ndio.
Sisi tutakwenda kukodisha jengo opposite ya hilo jengo. Halafu hilo jengo sasa ambalo tutakuwa tumelikodisha, tuta brand hilo jengo muonekano wa huyo mtu.
Sura ya huyo mchezaji.
Itakaa pale katika kipindi cha miezi 6.
Eh bwana, tumo hapa leo breaking news. Kuna usajili tutatambulisha. Kuna jengo moja lipo mjini maarufu. Sisi Yanga tutakodi jengo la upande wa pili. Alafu jengo la upande wa pili tutalipia miezi 6, tutachora picha ya huyo mchezaji. Kwa hiyo atakuwa anaangaliana naye 6 months.